Ni shamra shamra mara baada ya mwamuzi kupuliza kipenga kuashiria dakika 90 za mchezo zimekamilika na timu ya Uhamiaji kutoka kifua mbele kwa jumla ya mabao 3-1. Wakizungumza mara baada ya mchezo huo, makocha wa timu zote mbili wameelezea mchezo ulivyokuwa na walivyojipanga kuelekea msimu ujao.
Kawaida unapofanikiwa kuna matatizo pia yanakuja. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Kwanza kwenye usajili, lazima tufanye usajili kwa sababu timu muda mrefu ilikuwepo chini. Sasa hivi alhamdulillah inashukuru kupitia mgongo wangu imefika Premier League.
Mchezo kama mchezo ulikuwa mzuri, ingawa wenzetu wametuwini wakatufunga goli 3, lakini ukituzungumzia sisi kama sisi tumecheza vizuri. Bahati haikuwa yetu, wenzetu bahati ilikuwa yao.
Kufanikiwa kufikia hatua hiyo kwa timu ya Uhamiaji hapa Zanzibar haikuwa kazi nyepesi, ila wanajipanga kukabiliana na ligi kuu ya Zanzibar, kama hapa anavyofafanua nahodha wa timu ya Uhamiaji, huku nahodha wa timu ya New King kutoka Kinyasini akilia na uzoefu na ufinyu wa mazoezi.
Hakuna mechi ambayo tumecheza kwetu ikawa nyepesi tangu tunaanza mpaka tunamaliza. Kwa hiyo kiufupi mechi ilikuwa ngumu, sio nyepesi. Ingawa tumepata goli 3, lakini mechi ilikuwa ngumu.
Kwanza kimchezo kwamba wao wapo combination mazoezi, lakini sisi ndo kama hivyo.
Kwa hatua hiyo sasa timu ya Uhamiaji inajipanga kuonyesha burudani safi ndani ya ligi kuu ya Zanzibar kwa kufanya usajili ulio bora na kuijenga timu ipasavyo. Na huyu hapa ni naibu kamishna Nasra Juma, mwanamama aliyoamua kuacha kiti chake na kujikita kiwanjani. Sambamba naye ni msemaji mkuu wa timu ya Uhamiaji Mwinyi Abdallah.
Sasa premium ili kuweza kutengeneza challenge na sisi tuweze timu yetu kuifanya ikawa nzuri kwa kiwango kile kile ambacho cha Super League ambao KMKM timu nyingine za vikosi zinafanya vizuri.
Tukiwa sisi ni sehemu ya ulinzi na usalama, anatimiza siku 100 za utawala wake. Vile vile msisahau kwamba Commissioner General wa Uhamiaji ni mwanamke pia. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kusema kwamba ushindi huu tunamkabidhi CGI ambaye ni Commissioner General wa Uhamiaji, na yeye pia tunamuomba kwa heshima zote aukabidhi ushindi huu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Uhamiaji imefanikiwa kupachika mabao hayo katika dakika ya 46 ya mchezo huo baada ya Saidi Omar kupachika bao la kwanza, huku Joseph Kalumuna akipachika bao la pili katika dakika ya 54 na Suleiman Ali Dorado kukandamiza bao la tatu. Bao la pekee la kufutia machozi limefungwa na Abubakar Ali Salala wa timu ya New King ya Kinyasini katika dakika ya 78 ya mchezo huo. Sasa Uhamiaji ndani ya ligi kuu ya Zanzibar kwa mara ya kwanza. Abdullah Pandu, Star TV, Zanzibar.